Na mimi nikuulize swali, ikiwa sharti la kuingia mbinguni ni kuiamini Injili, na sasa hivi ndipo umeiamini Injili, sasa hivi hapa Yesu angekuja jana? Mmenielewa kile ambacho nasema? Wana juhudi nyingi lakini sio katika
Maarifa.
Tena kuna kitu nimekiruka pale kwenye Warumi sura ya 10 ili nisije nikawakwaza, mkiniruhusu nikirudie. Mmeruhusu turudi kule? Rudi 10.
Nimeshafika mimi.
Kumbe uko hapo tayari?
Mimi nipo.
Basi. Haya, soma fungu la 3.
Fungu la 3.
Anzia la pili.
Fungu la pili anasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, Si katika maarifa.
3. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu,
Hawajui haki ya Mungu. Umeelewa? Hawajui haki ya nani?
Ya Mungu.
Jamani, nyie mlikuwa mnajua haki ya Mungu hapo mwanzoni? Kabisa. Yule mzee ameongea vizuri kabisa. Lakini Sabato mlikuwa mnashika. Ila Yesu mlikuwa hamjui vizuri. Hata alikuja kufanya nini? Mtu anaamini kwamba ili niende mbinguni lazima nikazane nisitende dhambi hata hii. Lakini kiukweli umeshatenda nyingi tu. Hata pozi lako tu la kukaa kwenye hicho kiti ni dhambi. Mwisho tumegundua kumbe Kristo alikuja kutuokoa ili tuhesabiwe haki bure. Haleluya. Na ukishamwamini Kristo umevuka mautini, umeingia wapi? Sasa kitu kingine kipi hawakijui? Ndiyo mchungaji,
Anasema walikuwa hawajui haki ya Mungu.
Hawajui haki ya Mungu.
Na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe.
Wanapambana, wanataka wathibitishe haki yao wenyewe.
Hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Fungu la 4.
Fungu la 4.
Kwa maana Fungu la 3.
Rudia tena kwa mchungaji. Rudia fungu la 4, fungu la 4.
Kwa maana Kwa maana
Rudia hiyo sentensi tena. Jamani, arudie tena.
Kwa maana Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Kwa maana Mpaka wanaikakata kabisa, maana haitaki msikie sentensi. Rudia tena wasikie.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Jamani, kwa maana Kristo ni mwisho wa nini?
Wa sheria.
Hilo fungu msabato halitaki, maana nafikiri linapiga vita sabato. Halipigi vita sabato, lakini ukweli ni huu: mmeishika sabato ya sheria, sio sabato ya neema. Lakini anasema Kristo ni mwisho wa nini?
Wa sheria.
Turudi tena mpaka aisee pastor, hata kama hakuna mic tutarudia tena. Irudie tena hilo fungu, rudia tena.
Anasema Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa nini?
Wa sheria.
Endelea kidogo.
Ili kila aaminiye,
Ili kila ashikae sheria
ahesabiwe.
Pastor umekimbia. Ili kila ashikae sheria,
Ili kila aaminiye,
ili kila anayefanya nini?
Aaminiye,
Anayeamini,
ahesabiwe haki.
Ahesabiwe nini?
Haki.
Huyu mtu anaamini kitu gani? Yohana 3:16. Tuirudie wote kwa nguvu. 1 2 3.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee,
Anayemwamini Kristo asipotee bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Kristo ni mwisho wa sheria. Na tutendee haki hili fungu, tusianze kutetea huko mbele kwanza, tukubali. Ukiwa na Kristo Yesu unaingia mbinguni.
Amina.
Haleluya. Najua kuna ambao wataanza kunungunika, usidandie bodaboda kwa mbele itakugonga. Najua kuna ambao wanaanza kusema sasa sabato ina kazi gani kama ni hivyo basi? Subiri, usikimbie sana. Acha papara kwanza. Kristo ni mwisho wa nini?
Wa sheria.
Ili kila anayemwamini Kristo ahesabiwe
haki.
Mungu atusaidie sana. Wangapi wanamwamini Kristo hapo? Nyosha mkono, sema mimi ninamwamini Kristo. Nyosha mkono. Umeshahesabiwa haki tayari. Sasa tuje kwetu sasa. Tuje kwetu sasa. Hapa tulivyo hapa sasa hivi hapa. Ulibatizwa ukaamini roho ya unabii, ndivyo sivyo?
Ndio.
Sikiliza vizuri sasa. Kuna kitabu cha kwetu cha Kisabato kinaitwa Evangelism. Kinaitwaje? Nina kinukuu kwa Kimombo alafu kwa Kiswahili. The gospel of Christ from the beginning to the end.
Nirudie tena, the gospel of Christ from beginning to end, the gospel of saving grace. Injili ya Kristo tangu mwanzo hadi mwisho ni injili ya neema ya wokovu. Haleluya.
Amina.
Nyie mkiulizwa na madhehebu mengine mmeokoka, mnasema hatuokoki. Si tulikuwa tunajibu hivi? Hatuokoki ila tunafanya nini?
Tunaongoka.
Tunaongoka. Safi kabisa. Hiyo. Wanasema hatuokoki lakini sisi tunaongoka.
Ongoka.
Unajua tofauti ya kuokoka na kuongoka? Kama ndio sema ndio, kama hapana sema hapana. Hapana. Kuongoka maana yake ni kubadilika. Tuko sawa sawa? Sasa mtu ambaye yuko kwenye maji anazama, ukimtoa pale umemuokoa, si ndio hivyo eh? Ukishamtoa akiwa huku nje anatetemeka kwa sababu ya baridi, ndipo tunamvalisha nguo ili abadilike. Tuko sawa sawa eh? Huwezi kuongoka kama hujaokoka. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Amekujibuje? Bado hajaelewa. Okay. Tulisoma ile fungu la kwanza, tumeokolewa kwa. Kwa hiyo tumeokoka au hatujaokoka? Kwa hiyo cha kwanza ni kutolewa kwenye kifo, ndipo tuanze kupewa chakula ili tuweze kubadilika. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kuongoka kama hujafanya nini?
Hujaokoka.
Kwa hiyo mtu ambaye anaulizwa umeokoka, hapana, amechemsha. Lazima uokolewe kwanza ndipo uongoke. Na hapa nimenukuu Ellen White. Anasema injili ya Kristo kuanzia mwanzo hadi mwisho ni neema. Haleluya. Anasema hivi, mkiniruhusu sasa ili kupunguza muda, mimi niangalie nione kwa Kiingereza ila nitoe kwa Kiswahili. Si mtaniombea hiyo neema eh? Haya. Injili ya Kristo tangu mwanzo hadi mwisho ni injili ya neema ya wokovu. Ni wazo bainifu linalodhibiti. Itakuwa msaada kwa wahitaji, nuru kwa macho ambayo ni vipofu wa ukweli, na mwongozo wa roho zinazotafuta msingi wa kweli. Wokovu kamili na wa milele unapatikana kwa kila nafsi. Kristo anangoja na kutamani kusema msamaha. Wow. Yaani Yesu akiulizwa unasubiri nini? Anasema yaani nasubiri tu waamini niwasamehe. Ila wewe ukipiga magoti unakumbuka dhambi zako zilizo, ina maana hata wokovu hujapata bado. Yaani unapiga magoti, ye Mungu. Hivi unawaza hivi naenda mbinguni au siendi? Mnafahamu wa Sabato tunafundisha somo moja inaitwa taabu ya Yakobo. Eh? Mnaifahamu taabu ya Yakobo? Watu wanafikiri taabu ya Yakobo ni kwenda milimani kuteswa. Hakuna. Yakobo hakuteseka hivyo, unajidanganya. Yakobo alikuwa na mali nyingi mpaka siku ile anateseka ule usiku, alikuwa na mang'ombe mengi sana. Kwa hiyo mgogoro sio kuteseka kule maporini. Taabu ya Yakobo ni kitendo cha kupambana na hali ya ndani ya kwamba nimesamehewa au sija. Hiyo ndio taabu ya Yakobo. Lakini injili ni neema. Kuna profesa mmoja anaitwa George Knight, ana maneno yafuatayo, nayo anasema imani ya Kristo, anasema imeongelewa sana lakini haieleweki. Oh, hebu niseme sentensi kidogo. Anasema wazishikao amri za Mungu na imani Sisi tukashika kapengere haka amri za, tukasahau
ya Yesu. imani.
Na nyamaza kidogo hapo. Nikuulize swali. Akaletwa pale jirani yako akakuletea mtu mwenye pepo. Ongea ukweli. Una ujasiri wa kumkemea? Jibu moyoni mwako. Na walio wengi wanakuambia akishaona tu mtu mwenye pepo ameleta, sema tutafute sehemu tujitakase kwanza. Ina maana hata utakaso hana. Siku moja alikuwa tunakemea pepo pale Dar es Salaam, pepo akaanza kupiga mkwala. Akaniambia, mchungaji, hatutoki. Hatuondoki hapa. Ha? Kwa sababu kati ya hao wazee wako wa kanisa mmoja ana dhambi au tumuumbue. Ah. Nikashangaa mzee ananivuta kasuruali hapa. Naambia pastor, Yaani naenda kidogo. Nikamwambia hakuna cha kuondoka, baki hapa hapa. Kumbe shetani alikuwa anabahatisha. Alivyoona ile signal ndiko akakolea, sema kwanza ni huyu, niongee mambo yake hapa. Naona mzee wa kanisa yeye. Nikamwambia mzee, hatuchomoki, ni maombi yaendelee mpaka pepo afanye nini? Hakuna habari ya kusikiliza kauli za mapepo. Tukakemea, tukakemea, akaondoka. Baadaye akaniambia, pastor, hebu nieleweshe vizuri. Hivi tungesubiri subiri wangeniumbua? Nikamwambia sikiliza mtu wa Mungu, nani hana dhambi hapa? Unajua iko hivi. Shida ni kwamba kuna dhambi tumeziita dhambi, alafu kuna dhambi hatuziiti nini?
Dhambi.
Ndio shida yetu hiyo. Yaani ukisikia fulani ana dhambi hapa, tunafikiri uzinzi. Si ndio hivyo? Uongo, ibada ya sanamu, hirizi. Lakini Biblia inasema watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Wangapi ngoja nisiulize swali, tuishie hapo hapo. Kwa hiyo usije ukajidai kwamba kuna mtu mwenye haki hapa. Wote tunategemea haki ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Anasemaje huyu profesa wa kanisa la Sabato? Ngoja ni stop kidogo hapa kabla sijasoma nukuu yake. Mumjue George Knight ni nani. Katika Wasabato wa itikadi kali Pastor Tosi wa hili kanisa, hakuna ambaye alikuwa anamfikia George Knight. George Knight ndio wale Wasabato ambao akisimama mwanamke hata tu kusoma fungu wanatoka kanisani. Wewe umefikia hiyo level? Huyu bwana aliwahi kujiuzulu uchungaji kwa sababu tu ya kuona mtu fulani ambaye ni mwanamke anahubiri. Najua kuna watu wakinisikia nikisema hivyo sema mchungaji unataka kutuletea nini hapa? Kaa hivyo hivyo, ukiwa na maswali utaniuliza. Lakini ninachojua ni kwamba Mungu anatumia watu wote bila kujali jinsia. Haleluya. Ellen White ni mwanamume? Karama za Mungu haziangalii jinsia. Akiamua kumtumia mwanamke kuwa nabii atafanya nini?
Tamtumia.
Ila tu katika vitu ambavyo mimi siamini. Mimi siamini katika usawa wa kijinsia. Ninaamini kuna tofauti kati ya mwanaume na, ninaamini kuna utofauti wa majukumu katika jinsia. Hayako sawa. Ukiniambia yako sawa, wanaume waanze kunyonyesha sasa. Wabebe mimba. Piga picha mtu kama mimi nina mimba miezi 9. Mama nitafanyaje? Lakini inapokuja kwenye habari ya karama za Roho, Mungu anaweza kumtumia. George Knight ni wale wa Sabato wakati huu ambao wanaoga Ijumaa. Sijui huku wapo. Kwa hiyo huwezi kuniambia alikuwa legelege kwa habari ya imani ya hii dini. Alikuwa namba, lakini alipokutana na injili ya Yesu akashtuka. So, hivi kumbe nimekuwa najitesa kiasi hiki bila kumuelewa Yesu Kristo. Ndiye anaandika maneno haya, anasema imani ya Yesu, neno imani ya Yesu, imani ya Yesu, anasema ni neno ambalo tumeliongea lakini hatulielewi. Anasema hivi, anasema hii imani ya Yesu ni ujumbe ambao unahusika na ujumbe wa malaika yule wangapi? Watatu. Anasema ni kitendo cha Yesu kuwa mbeba dhambi wetu. Haleluya. Dhambi zangu zote zinabebwa na nani? Anakuwa mkombozi anayenisamehe dhambi. Alitendewa ambavyo ningetendewa mimi. Alibeba dhambi zangu zote ili mimi nipate kuwa haki ya Mungu. Kumbe imani ya Yesu ni imani ya kwamba ninaokolewa kwa kumwamini nani? Sio matendo yangu. Ndugu zangu, sasa hivi hapa kwa kuamini hii ikatokea unakufa usiku wa leo, parapanda ikilia unaingia mbinguni. Lakini kama ukiamini ya kwamba kwa matendo yako utaingia mbinguni, umechemsha, hutoboi. Hufiki, ndugu zangu, hufiki popote. Tuache kiburi, hufiki popote. Yaani Yesu akituacha sekunde hii hatuendi. Ni Yesu Kristo peke yake. Mungu atusaidie sana. Injili ya milele ni ukweli kuwa Mwanadamu hawezi kujiokoa mwenyewe. Haleluya. Namba moja niwaulizeni, mmekubali ya kwamba kupitia Kristo Yesu wote tunaokolewa? Hiyo tumeelewana eh? Namba mbili, mna habari ya kwamba kupitia Yesu Kristo tunapata ushindi wa dhambi kila siku? Unakubali hilo? Unakubali ya kwamba sio nguvu zako ambazo zinakupa ushindi wa dhambi? Hata we ni shahidi, kuna dhambi ambayo ulijaribu kuacha ukakwama. Ulirudi wapi? Pale pale, tuko pale pale. Tena hata ukitubu kuna saa unasema Mungu nisamehe tu awamu hii Baba, sitarudia. Lakini baadaye unajikuta huko wapi? Pale pale. Kama wokovu ungetegemea matendo, hakuna anayeingia hata huyo mmoja, hakuna anayeingia hata mmoja. Sasa sikiliza maneno haya, Wakorinto wa kwanza 15 fungu la 57. Naisoma hii mwenyewe hapa sasa hivi. Lakini Mungu ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hata kama ni ushindi wa dhambi yako sasa hivi, umepewa neema ya kushinda hiyo dhambi. Nikuulizeni swali sasa. Ikatokea umekufa pap kabla hujashinda dhambi, unaenda mbinguni, huendi mbinguni? Eh? Eh? Huendi mbinguni. Sasa ule wokovu wa kwanza una kazi gani? Ulichafuliwa na ile dhambi. Kwa hiyo kumbe damu ya Yesu kwa mujibu wa maelezo hayo inaweza ikashindwa kitu. Ni pagumu hapo kidogo eh? Ni pagumu kidogo. Sasa ndipo nitakapoanzia hapo mchana, jioni, ili tuweze kuelewa. Je, ikatokea umekata roho pap na kuna dhambi hujaendelea kufanya nini? Kuzishinda. Je, unaenda wapi? Mko tayari kwa hilo somo? Wengine mmehitimisha unaenda motoni, si ndio hivyo eh? Wengine wanasema sielewi. Tutaliangalia kuanzia hapo, lakini nataka nikwambie hili. Kwa kuamini Injili sasa hivi hapa, una haki ya kwenda kuhubiri Injili na kuambia wengine wokovu unapatikana kupitia Yesu Kristo.
Kristo.
Huenda kuna mtu hata kuja hapo baadaye tunavyoendelea. Kazi ya Sabato ni nini kwa mtu aliyeokolewa kwa neema? Sabato, hatushiki Sabato ili tuende mbinguni. Sabato ni ishara. Haleluya. Sabato ni nini? Ni ishara. Ishara ya nini? Nami naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya wao na mimi, wapate kujua ya kwamba mimi ndimi Mungu ninaye niwatakasaye.
Mimi.
Aha, kumbe kila nikija kanisani siku ya Sabato natangaza nimetakaswa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwa nini vita ya mwisho itakuwa kati ya ibada ya Sabato na ibada nyingine? Ni kwa sababu dini za zamani za upagani zilikuwa zinakazania kuhesabiwa haki kwa matendo, lakini dini ya haki ya kweli ni kuhesabiwa haki kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Sabato ikishambuliwa, sio kwamba mgogoro ni siku, mgogoro ni kuondoa utakaso kupitia Yesu Kristo. Nimenyamaza hapo kidogo pop, kama kuna mtu ana swali lolote aweze kuniuliza kabla sijaenda mbali. Na dakika kama 10 hivi nimalize. Unasema mchungaji, mimi nina swali. Dakika 3. Mwenye swali nyosha tu mkono. Sema mimi hapo kuna kitu nataka nieleweshwe. Nyosha mkono. Aloleta hicho kisemeo. Mnajua kuna wale watu ambao mchungaji akiwepo huwa hawaulizi. Wakitoka hapo wanatengeneza viringe. Vikundi vikundi. Ila ukimwambia kaulize pale haulizi. Ila kwenye vikundi huko. Haya, ndugu yangu uliza sasa. Shika tu hicho kisemeo hapo ulize.
Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji?
Umesikia hilo swali lake? Anauliza, je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji? Jamani, hivi hili swali ni dakika 3 hazitoshi kulijibu. Au nianze nalo mchana? Mkiruhusu niongeze dakika 10 nimjibu naongeza. Mkisema tuanze mchana tutaanza mchana. Tuweze kulijibu eh? Asante sana. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji? Haya, huyu unaweza kusoma Biblia ili nikupatie mafungu. Haya. Fungua kitabu cha Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Waefeso. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Rafiki yangu umefika hapo?
Ndio.
Aya, soma fungu lile, anzia fungu la 11. Anzia fungu la 10. Soma tu kwa sauti watu wote wasikie. Jamani, swali lake mmelisikia eh? Mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji? Haya, soma fungu.
Anasema kwamba naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote,
Jamani, huyo aliyeshuka ndiye aliyepaa kupita mbingu. Mnamjua ni nani huyo? Ni Yesu Kristo. Safi sana ehe.
ili avijaze vitu vyote.
Ili avijaze vitu vingapi? Vyote ehe.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Akawatoa wengine kuwa ehe,
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa ehe,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa ehe,
na wengine kuwa wachungaji na walimu,
na wengine kuwa, endelea.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, na kazi ya huduma na kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ndio. Ndio. Ishia hapo. Katika hao wengine amesema wanaume tu. Jamani, naongea na watu au na binadamu? Hapo wanawake wapo au hawamo? Rafiki, rudia tena fungu la 11. Ehe.
Naye anasema kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume,
Jamani, hilo neno wengine lina wanaume peke yao au wanawake peke yao? Ni mchanganyiko. Ehe. Wengine kuwa
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa ehe,
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
ndio, na wengine kuwa aha. Tuishie tu hapo. Ndugu yangu uliuliza swali, wanawake wamo hawamo? Nataka nijibu yeye kwanza, wewe tunahojia naye hapo. Wengine wanawake wamo hawamo? Usiwe na wasiwasi, wewe jibu tu unavyoelewa.
Sasa shida hapa mchungaji hajanitajia yu wana uko kwamba hajatenganisha kwamba kuna wanawake na wanaume.
Ndio na mimi nimeuliza, na mimi sasa tunajadiliana mimi na wewe. Hilo neno wengine amesema wanaume tu. Kwa hiyo katika neno wengine wanawake wamo au tuwatoe? Ndugu yangu, tunajadili mimi na wewe. Usiogope, yani tunaongea kirafiki. Wanawake wamo hawamo?
Wamo.
Eh?
Wamo.
Wamo. Mmegundua mwanzoni alikuwa na sita kwa sababu ni kana kwamba hili fungu haliko wazi sana. Nenda Wagalatia sura ya 3. Sura ya 3 fungu la 27. Anzia 27 na 28.
27 anasema kwamba
Jamani, msikilizeni anavyosoma kijana wetu huyu. Ehe.
maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo.
Ayarudia tena. 27.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa.
Kristo.
Jamani, wanawake wanabatizwa hawabatizwi? Haya, ehe, endelea.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Hapana Myahudi wala ehe,
Hapana mtumwa wala huru.
hapana mtumwa wala ehe.
Hapana mtu mume wala mtu mke.
Aha.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Haya, ile wengine yako ulikuwa unasema pastor, hii haijawekwa wazi sana hii wengine. Jibu lako umelipata sasa.
Ndio nimelipata.
Umelipata sasa. Kwa hiyo wanawake wamo hawamo? Kwenye karama za Roho wanapewa hawapewi? Na kuruhusu niulize swali lingine tena kama lipo.
Bado.
Haya, uliza tu.
Mimi sijawahi ona kwenye Biblia kwamba hajawahi kutajwa mwanamke kuwa ni kuhani. Ni dakaeje?
Aha. Mmesikia swali lake? Hajawahi kuona popote mwanamke ametajwa kuwa. Kwa hiyo ina maana mchungaji ni kuhani, si ndio hivyo eh?
Jamani, nimjibu hilo nalo au tuache? Haya. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza. Umefika Petro wa kwanza sura ya 2.
Ndio.
Sawa? Haya. Kabla hajasoma nataka nyie wote mlioko hapa mnitazame mimi hapa. Mmegundua kuna mgogoro mkubwa wa kutofautisha mambo ya ibada ya Agano la Kale na Agano Jipya. Ndio maana nikasoma ile fungu kwamba hata hao ambao tunajiita masalio hatujaelewa Kristo amekuja kufanya nini. Kwa hiyo hata ujio wake ni changamoto. Sasa angalia hayo mafungu sasa. Petro wa kwanza sura ya 2 anzia fungu la 8 na la 9 mpaka la 10. Jamani, anachotafuta ni kwamba hajawahi kuona mwanamke kuwa kuhani, si ndio hivyo eh? Hata mimi sijawahi kuona, wala sio kwamba amedanganya. Hata mimi sijawahi kuona. Biblia inasemaje sasa?
Anasema kwamba tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile.
Ndio. Ndio. Rudia tena.
Kwa maana hujikwaza kwa neno lile,
Jamani, yani Kristo alichokuja kukifanya duniani kuna baadhi wakijua wanakwazika. Maana itikadi zao na imani zao haziendani na hiyo. Watakwazwa wengi, endelea tu.
wasiliamini,
Wasiliamini. Yaani hata mpaka usomee bado hawatafanya nini? Hawataamini,
nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Yaani kuna mtu naomba Mungu usiwe wewe. Hao watu waliwekwa kusudi wapate hayo. Mambo gani? Endelea.
Bali ninyi
Bali nani jamani? Rudia tena ndugu yangu. Bali nani? Jamani, akina nani? Aha.
ni mzao wa mteule.
Rudia tena.
Anasema bali ninyi
Bali ninyi
ni mzao mteule,
ni mzao
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate
Ndio. Kuzitangaza.
kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ishia hapo. Hilo fungu ni la wanaume tu. Jamani, naongea na watu au na binadamu? Hilo fungu ni la wanaume? Wanaume peke yao ndio uzao mteule. Wanaume peke yao ndio ukuhani wa kifalme. Rafiki yangu, umelielewa?
Nakuelewa.
Asante sana. Ukuhani ni nini? Ndio utakiwa uelewe hapo sasa. Naomba unitazame ndugu yangu tunapokujibu hili swali. Kuhani ni mpatanishi. Tuko sawa sawa? Sasa hivi kuhani wetu mkuu ni nani? Yeyote anayetangaza habari njema ya wokovu anafanya kazi ya ukuhani kuwapeleka watu kwa kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Mwanamke anatakiwa atangaze habari njema au haruhusiwi kutangaza habari njema? Najua kuna watu ambao wananitazama kwenye mitandao huko sasa hivi wanaweza wakasema wasielewe kama nyie, wakasema ni wapi pameandikwa mwanamke atangaze habari njema? Najua kuna mafungu ya kutosha kabisa. Simpi ruhusa mwanamke kuu. Usidandie bodaboda kwa mbele, tutakuja huko. Tuanze kupambana na haya kwanza. Sawa sawa? Haya. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 10 fungu la 15. Alafu ndipo tutaenda huko. 10:15.
Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa.
Sikiza vizuri sentensi kama ilivyoandikwa.
Anasema kwamba ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Jamani, ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari ya nini? Zaburi 68:11. 68:11.
Anasema kwamba Bwana analitoa neno lake.
Jamani tusikilize wote hapo, anasemaje?
Bwana analitoa neno lake.
Ndio. Soma ndugu yangu tu hivyo hivyo tu. Kasome tu. Hujakosea, ndio imeandikwa hivyo hivyo. Isome tu, isome tu.
Nitarudia.
Haya, rudia.
Bwana anasema kwamba Bwana alitoa neno lake.
Ehe.
Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Haya. Sikutaka nisome ya kwangu, ni ya kwako hiyo hiyo, wala haijakosewa. Majibu umeyapata au bado kuna swali lingine? Nimekuruhusu. Hata tukichelewa kula leo sawa tu. Umeelewa ndugu yangu?
Hapo nimekupata.
Jamani tumekubaliana wote sasa eh? Agano la Kale hakuna mwanamke kuwa kuhani. Hatuna mjadala hiyo. Hiyo si mnajua hivyo? Agano la Kale hakuna Mwafrika kuwa kuhani. Ilikuwa ni ukoo mmoja tena Walawi. Eh? Jamani mnalikubali hamlikubali hilo? Hata Yuda akiwa tu kuhani alikuwa anapigwa. Agano Jipya sisi ni ukuhani wa kifalme. Waafrika tumo hatumo? Wanawake wamo hawamo? Nimesema neno kuhani hapo ni mtu yeyote ambaye analeta upatanishi. Lakini kuhani mkuu ni Yesu. Kwa hiyo dada yangu wewe ukamkuta mtu. Hebu aje mama mmoja hapa nimtolee mfano. Njoo mama mmoja yeyote tu hapa. Njoo dada. Njoo wewe hapo. Ukamkuta huyu kijana, ukamhubiria habari njema, akampokea Yesu Kristo. Utamuombea au utaita mwanaume aje amuombe? Mmesikia? Atamuombea au ataita mwanaume aje amuombe? Kwa hiyo huyu amefanya kazi ya kupatanisha huyu. Kitendo cha ukuhani kimefanyika kijafanyika? Rudini. Yesu angewaambia wanafunzi wake hivi, wale wa kike wale, nendeni mhubiri injili kwa kile kiumbe, wakiamini waiteni wanafunzi wa kiume wawaombe. Pastor, narudia tena mbele ya watu wako hawa washiriki unaowatunza na mbele ya malaika watakatifu. Kuna mtu yeyote mwingine mwenye swali kuhusiana na hiyo hoja, ili mimi nikitoka hapa ninawe mikono kwamba Bwana niliwaambia?
Asante Pastor. Kulingana na mafungu yaliyosomwa, nimeona kwamba hata wanawake wanafaa kuwa wachungaji. Lakini kwenye kanisa letu la Wasabato sijai kumuona mchungaji mwanamke.
Asante. Wapo.
Labda kama ni kitu kipya, lakini
Haya, wapo.
asante.
Sasa wakati nimeangalia nataka nitoe msimamo wa kanisa, msije mkachanganya mafaili. Kumbuka nimwambie ni mimi ni mchungaji wa madhehebu mangapi? Yote, lakini wanaonidhamini ni Wasabato. Kwa mujibu wa kanisa la Wasabato, Mungu ametoa karama kwa watu wote bila kujali jinsia. Hapo je, kanisa limesimamia kwenye Biblia, halijasimamia kwenye Biblia? Ila mpaka dakika hii tunavyoongea, kanisa la Wasabato katika umoja wake duniani halijaruhusu rasmi kuwawekea mikono wachungaji wa kike. Kwa nini? Kanisa linasubiri mafunuo ya Roho Mtakatifu. Litakapofunuliwa kwa umoja wake ndipo litafanya hivyo. Kwa vile halijapata mafunuo hayo, limeamua kunyamaza kimya. Nimejibu swali vizuri. Katika umoja wake. Naomba mtu mwingine aulize swali, usije ukanungunika nje ya hapa. Ukienda kunungunika nje ya hapa, ambacho ulitakiwa uniulize hadharani, utakuwa unatenda dhambi. Nyoosha mkono, nimekuruhusu. Popote lolote uliza tu. Dada yangu, mpe kisemeo. Kwa habari ya wanawake kuwa na karama za roho sawa na wanaume, kuna mtu ana swali? Mpelekee kisemeo.
Mchungaji, amezungumzia kuhusu swala la kuwekewa mikono, kwamba anasubiri mpaka mafunuo ya Roho Mtakatifu kwamba ni ndio au hapana. Sasa hili swala tunaomba kidogo ufafanuzi zaidi kuhusu swala la kuwekewa mikono, kwamba watu tunaona hata kwa wachungaji wanaume nao wapo ambao wamewekewa mikono na wapo ambao wengine hawajawekewa mikono, wakati mwingine hata wanastaafu hawajawekewa nini mikono. Hilo kidogo naleta shida, tuelewe vizuri.
Sasa hoja ya mwanamke kuwekewa mikono nimekwisha kuijibu kwamba kanisa halijapata mafunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Hiyo si tumeshaimaliza? Hakuna mtu mwenye swali. Ila kama alikipata mafunuo litachukua hizo hatua. Ila kwa sasa hatuna. Hiyo tumeelewana vizuri. Hoja ya wanaume wachungaji wengine ambao hawawekewi mikono ni hoja ya mfumo wa kanisa na taratibu zake ambazo mimi na wewe hatuwezi kuzijadili hapa. Sawa sawa? Yaani kuna vitu vya kuongea chumbani na kuna vitu vya sebuleni. Kwa hili kanisa lina taratibu zake na taratibu zake zinazingatiwa. Hii ni taasisi na ina mfumo wa kwake. Kwa kwenye mfumo wake wanaweza wakaamua kwamba huyu awekewe au asifanye nini au asubiri. Sio kwa kuna wengine wanastaafu hivyo ndio, lakini mimi na wewe hatuwezi kujua sababu, ila mfumo wa kanisa unajua, na wala sio dhambi. Maana kwani kuwekewa mikono kunazuia mtu kufanya kazi ya Mungu? Hapana. Nimekujibu? Ya. Au nataka nikwambie sababu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Mimi sijui na wewe pia hujui. Wanajua wanaohusika. Asante. Nadhani tufikie mwisho. Au kuna mtu ana kitu fulani moyoni anasema usiniache hapa? Hakuna, ndio.
Asante Pastor. Ni swali langu limekuja kwenye hoja ya pili ya mafunuo. Kanisa letu kwa sasa lina, sijajua ni mfumo upi wa mafunuo hayo, ni kwa washiriki, kwa viongozi au ni vipi? Ili akija pengine kama kuna mfumo huo tuelewe huo mfumo wa mafunuo wa kanisa.
Vizuri sana. Najibu kwa kifupi sana. Kanisa la Wasabato ni moja dunia nzima. Waadventista Sabato ni wamoja dunia. Hebu piga picha, unaenda Afrika Kusini, wao wanakuambia kula nguruwe ni halali. Unakuja Tanzania wanasema kula nguruwe ni haramu. Lakini ni kanisa moja, si mkanganyiko huo? Kwa hiyo ili tutengeneze kitu kuwa ni imani ambayo tunaiamini katika Biblia, cha kwanza lazima iungwe mkono na Biblia. Cha pili lazima uelewa uwe wa wengi. Nimesema uelewa uwe wa kwa tunapokutanika Wasabato wote dunia nzima, ile mada inaletwa mbele ya waumini wa dunia, mwisho wanapiga kura. Wangapi wanasema wameelewa na tuende hivyo? Kura zikihesabiwa, wanaosema hatujaelewa zikiwa ni nyingi, tunaacha hilo jambo. Tumeshaelewana eh? Kwa hiyo wakishanyosha kusema sisi walio wengi hatujaelewa, tunasema nyie wachache mmeelewa, subirini wenzenu nao wafanye nini ili tuwe na umoja katika kuelewa. Kwa kwenye hila kuwekea mikono wanawake, walio wengi wa Sabato wamesema hatujalielewa, ndio maana limeachwa. Huo ndio mafunuo ya Roho Mtakatifu haya. Ndugu yangu, tumeelewana?
Tumeelewana Pastor, tabaki bado hatujaelewa hivi. Mimi bado.
Niambie tu ambapo hujaelewa kwenye mafunuo.
Kuelewa, yani mafunuo hayo basi subira bado sijaelewa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mafunuo bado hujaelewa.
Haya, nimeelewa utaratibu na nini, ila bado sijaelewa. Ni miongoni mwa hao pengine wengi ambao bado hawajaelewa. Ndio maana bado.
Wewe unataka uwekewe?
Ndio maana bado.
Nimekuelewa. Sasa nimekuelewa. Kumbe wewe ni miongoni wale ambao wanaona wasi. Kwa hiyo wewe na mimi tuko pamoja.
Tuko pamoja kama nawe upo hapo.
Basi. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neema yako, asante kwa masomo haya, tusaidie tuweze kuyaelewa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ni imani yangu kwamba umebarikiwa sana na somo lililopita. Usisahau, mara baada ya kubarikiwa, mshirikishe na mwenzako pia. Kwa hiyo hapa katika somo hili Angalia tu chini hapo kuna neno subscribe. Bonyeza subscribe kama hujafanya hivyo. Bonyeza alama ya kengele. Lakini pia bonyeza neno all ili kila wakati tukiweka somo jipya uwe kati ya watu wa kwanza kujua kwamba somo jipya limeshaingia tayari. Bwana akubariki.